Ila speaking of Jux, by the way, natamani kuona kitu kama shabiki pia. Ukifuatilia Jux pamoja na mke wake Priscilla Mkambala, pamoja na familia yao, don't you feel like kuna haja labda ya kuwa na kama ka reality show chao fulani hivi? Don't you think so?
You feel me? Yeah, I think it's a good idea.
Kwa sababu nafikiri wana contents nyingi sana behind bars. Yani kwa wale ambao wanafuatilia on Snapchat, on Instagram, wanaweza wakaelewa what I'm talking about.
Very true.
Yani ni watu ambao it's a powerful couple ambao hawaishiwi na matukio exactly, na wanasapotiana kwenye biashara zao tofauti tofauti.
Hawaishiwi na matukio. Yeah. Very true.
If you recall, wakati wanafanya promo ya hii show yake ambayo anaenda kufanya this December in Lagos, utaona namna gani mke wake alikuwa yuko sambamba, yani unajua kusimamia kwamba so supportive, ambayo it's so beautiful.
Yeah. So supportive. Yeah.
Lakini pia familia ya Priscilla imeonyesha support kubwa sana kwa Jux katika upande wa career yake ya muziki, unaelewa, kwa sababu hata kwenye hii show tunaona yani namna gani ambavyo wanaipush, tunaona namna gani hata kwenye ile promo wapo kina Chioma and all that, sijui unaelewa.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
So I was thinking out loud, by the way, yani kama
Inaweza kawa kali, lakini mara nyingi tumeona matukio mengi wanayashare sana kwenye Snap, especially Mrs.
ehe,
Mkambala. Yeah.
kabisa kabisa.
Snapchat iko very busy.
Sasa nikawa nasema hawa jamani, wakiwa na reality show hawa jamani, mbona inaenda.
Kuna jambo linaenda.